But nyuma kidogo ni mahusiano niliyopita nayo ni msanii mkubwa tu. Diamond Platnumz, yes.
Kubwa kabisa. Yeah. Kabisa.
Yes, kipindi cha 2009 na 9 na 9 na 8, 2008 ya.
Hivi bamia kwa Kiingereza tunaihitaji?
Nini?
Bamia.
Ngoja ni Google.
Tunakumbuka uliniambia una project zako za muziki ambazo umeziandaa na muda wote unaweza uka release. Sijaona update yote mpaka leo, sijaona ukiachia. Umekwama wapi mama?
Sikwami, ninajipanga tu kwa sababu nimerekodi na Dully Sykes, nimerekodi wasanii kibao, nimerekodi na yule Jay Melody, nimerekodi na wasanii wengi wakubwa. So ni bado tu video, kuna vitu naweka sawa, then kila kitu kitaenda sawa. Nimerekodi na wasanii wazuri na wana sauti nzuri, kila kitu kinaenda sawa. Yeah.
Umeshafanya kazi sana na wasanii na ni mara nyingi unakutana nao kwenye matukio mengi sana. Na hapo mwanzo wakati tumeanza kupiga story umeniambia hujawa kwenye mahusiano muda mrefu sana, lakini umekuwa ukidonoa donoa, unapita pita kwenye
Yaani mimi nadonoa, yaani mimi napitia kwenye mahusiano vilivyolalalala, mimi napita navyo. Yaani mimi yeah, yaani mahusiano nadonoa donoa.
mahusiano vya msanii ambavyo ulishavipitia.
Eh?
Vya msanii, vya mwanaume ambaye ni msanii ambavyo ulishavipitia.
But nyuma kidogo ni mahusiano niliyopita nayo ni msanii mkubwa tu. Diamond Platnumz, yes.
Kubwa kabisa. Yeah. Kabisa.
Yes, kipindi cha 2009 na 9 na 9 na 8, 2008 ya.
2008, 2000,
Yuko yani kipindi kwa mwenyewe kachafuchafu tu. Yeye mwenyewe yani yuko vile vile kama mimi. Kwa hiyo hivyo tulienda nilidate kama miaka miwili.
2008, 9, 10.
Yani 10 si ndio yule alianza kujulikana julikana huo. Kwa hivyo julikana akanitupa mwanangu.
Kabisa.
Yaani Nasibu alikuwa Nasibu, yani kwa namuita Nasibu kichwa mtaani. Nasibu kichwa, kwa hivyo. Kwa hiyo mahusiano alikuwa ananipenda tena kwenye kukea, japo alikuwa na hela. Anajua kukea. Anatoa hela, yani hata yani alikuwa ananipa hela ndogo lakini zilikuwa zinanikizi kwa kipindi kile.
Kwa mara ya kwanza ulikutana naye labda kwa kipindi hicho. Ulikutana naye wapi kipindi hicho?
Nahisi maeneo ya Tandale. Tandale pale kuna mama mdogo wangu kama maeneo ya pale karibu na kwa Songo naenda enda pale. Nilipokutana na Nasibu bwana. Yaani jamaa alivyotoka alibadilisha mpaka namba. Kuna siku nilipata namba zake nikampigia, nilipomwambia tu mimi Nasra, akakata simu. Nitakucheki, yani ile nitakucheki afu nitakupigia afu.
Lakini alikumbuka kwamba ni Nasra gani.
Ya, na hawezi kuacha kunikumbuka sababu alikuwa ananipenda sana. Mahusiano yetu yalikuwa yanapendwa sana mtaani. Tuko tuna yani ni Nasra Nasra kichwa, yani Nasra Nasibu kichwa. Yani mahusiano yetu yalikuwa yanapendezwa sana na watu wengi. Tudete alikuwa anajua kupenda Diamond. Na kipindi hicho anaitwa Nasibu, alikuwa anapenda sana. Yani anaweza hata akapita huku yani akaenda kwenye mtaani hivi akakuletea vichwa vya kuku, na mimi nilikuwa napenda vichwa vya kuku, miguu unakula, yani nilikuwa na enjoy. Yani unajua mwanaume hakupi hela lakini kuna vile vizawadi zawadi, yani vile akipita hivi mtaa kwenye mtumba ananiletea kigauni kizuri hivyo. Lakini mwisho wa siku alivyotoboa akatafuta watu ambao anajuana nao.
Maisha yakaendelea kwake na wewe maisha yakaendelea.
Yeah, hivyo sasa tafanyaje?
Unatamani kuendelea pengine kudate naye siku moja?
Na no, labda kazi tu. Labda nifanye naye kazi. Kama kazi sawa nitafanya naye. Lakini nadhani akiniona atanikumbuka. Akiniona atanikumbuka na mimi nikimkumbusha tunaenda kuna disco moja pale ndani ndani kule Tandale. Ah, tuko tunacheza.
Disco
Ana dance yule, disco boom tuko tunacheza. Yaani unakuta kila mtu na wake, kila mtu na wake. Sasa tuko tunacheza sana. Yaani da hivyo.
Kwa ni mahusiano yako ya kudonoa donoa ya msanii ambayo uliyapitia.
Nimedonoa donoa kwingi sana.
Nasra bwana, wewe huaga Instagram kule nini, una picha zako ambazo zinatembea sana. Unapigaga picha ni kali sana ambazo watu pia wanazichukua wanazitumia kwa vitu vyao.
Okay.
Sijui dawa za kuosea nini, utakuta mtu anatumia picha yako, yeah.
Wananikera tena hapo umegusia. Aisee, inaumiza. Inaumiza sana, unakuta labda peji ya kujiuza, mtu anaandika mimi 5,000 tu kunipata. Naumia sana. Sio mwingine anakuambia tu nitumie tu nauli. Afu anaandika jina langu labda Nasra, afu jina lake lingine, afu anaweka picha zangu zote. Kwa hiyo inaniumiza, unakuta mtu anakujua anakuambia, "Hey, Nasra umeanza haya mambo."
Kwa nini umefanya hivyo? Ambia sio mimi, ni mtu tu anatumia picha. Kuna wengine hawaamini, anajua ni mimi lakini sio mimi. Inakera. Unakuta hata boyfriend wako anaona. Anakwambia vipi ndio unafanya hivyo, kumbe wala. Sometimes nawasiliana nao nawaambia bana acha kufanya hivyo, mimi sipendezwi. Mwingine anaweza anakublock tu. Anakublock afu then anaendelea kupost upuzi. Inaumiza. Inaumiza sana.
Zile picha jinsi ambavyo zinatembea na kila mtu anazitumia kwa staili yake. Kuna ndugu zetu bwana tunaoitaga wenyewe mabaharia wa nchi kavu, najua atakuwa wanazama sana DM pia na kukucheki sana. Vipi huwa pia changamoto na aina ya watu hawa ambao wanakucheki kwa kutamani kupitia kukutamani kupitia zile picha ambazo unaziposti? Huwa una react vipi kwao ambao mtu akikucheki bana Nasra, hatari picha, tunafanyaje? Unajua.
Kwanza mimi waga naangalia ukinitext, kwa sababu mimi text nyingi nikuonyesha zaidi ya 1000 kwenye DM yangu. So mimi waga naangalia, napitia kwenye page yake. Kama kaeka private nampotezea. La kama kaeka picha hivi namwangalia huyu ni nani? Ah, huyu anafaa. Huyu anajiweza. Huyu nikimwambia bana ana shida hata na milioni 10 anatoa. So namjibu. Lakini kama naona vipicha vyake haieleweki, mtoto mtoto, huwa sijibu message.
Kwa hiyo unataka kutuambia pia na wewe tutafute hela kweli wana.
Ya, wanaume mtafute, wanaume ni always mtakuwa mwe mna hela. Yaani mwanaume sio muonekano. Mwanaume ni pesa.
Yule mwanaume ambaye ana hela unavyoingia Instagram kwake unamgunduaje kama huyu mwanaume bwana huyu atakuwa na maisha fulani safi?
Nikiingia kwenye Insta, kwanza cha kwanza naangalia profile ya picha yake, then ninaenda kwenye picha zake. Nikiona labda sio picha nyingi sana, alafu picha zake labda mpige Dubai wapi, ah, unajua huyu hela zipo kabisa.
Mzigo upo.
Huu unajua mzigo hapa upo, hapa huu unatoboa hapa. Kwa hiyo naangalia na
Nasra anataka mwanaume mwenye hela, yani ambaye akiomba milioni 10 fulani hivi inapatikana chapu. Mtu anaweza akauliza, wewe unataka milioni 10 ya mwenzako, wewe hapo ulipo una shilingi ngapi?
Mimi mwenyewe niko classic, wewe unaniona. Mimi mwenyewe niko classic, sasa mimi siko cheap cheap, siko cheap cheap. Hata mwenyewe akiniona mtu profile yangu mimi niko poa. Yeye mwenyewe hawezi kubana, hawezi kubana. Mimi mtu sometimes ni mtu anaweza akaingia hata DM, ah, na ku appreciate. Yani sometimes mtu anaweza akakufuata DM. Unaona? The way unavyojiweka classic, the way unavyojibrand. Yeah.
Kwa hiyo wewe huwa unajibrand au huwa upo classic katika uhalisia au huwa ni brand?
Mimi niko classic pia uhalisia wangu, siko cheap. Yeah.
Mtu fulani ambaye sio cheap.
Yani mimi niko center yani. Yani mimi inawezekana nina hela, sina hela na usinijue. Lakini mimi niko vizuri.
Upo vizuri.
Yaani mimi niko vizuri, siwezi kukosa eti hela kabisa, eti hata hela ya kula, eti sio hela ya kutumia vitu kadhaa kadhaa, vitu vya bei rahisi labda laki 50,000, siwezi kupigwa.
Kwani huwa mzunguko wa siku nzima inapomalizika ni ile kawaida kawaida, huwa mzunguko wako wa siku unatumia kama shilingi ngapi?
Kutumia. Sema naingiza, niulize naingiza. Sababu natumia hela nyingi hata siwezi kujua. Mimi naingiza hela nyingi.
Kuingiza unaingiza hela nyingi ila kutumia hujui unatumia shilingi ngapi.
Yani always waga nikienda na labda kunatumia tu kadi. Yes.
Kwenye kuingiza huwa unaingiza shilingi ngapi kwa siku?
Hela nyingi. Kwanza huwa mimi nina saluni nyingi tu.
Kadiria.
Nina saluni Tegeta pia ninazo, Sinza ninazo saluni na majiko ya chipsi. Yes.
Bado hujamkamata mtoto wa mtu mwenye hela zake.
Yeah, yani kama yeah, baa nyingi nina jiko, majiko. So ukiangalia pia ni kihongo pia mwanaume wangu mimi anatoa hela nzuri. Ama mwanaume wangu mimi ni yule mwanaume hata ukimwambia baby na shida milioni 50 hapa. Chap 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 baby ngoja niende benki au baby niangalie simu benki nikutumie. Yeah.
Hii gauni ambayo umevaa hii pamoja na hii miwani na hereni fulani hivi naziona zimekosti kama shilingi ngapi hivi?
Kwa mfano mimi nahisi hela nyingi sababu mimi sinunuagi sehemu cheap cheap, huwa naenda sehemu. Nimeenda kabisa Max pale Mlimani City. Miwani kama hii nimenunua 250,000.
250,000.
Ya.
Gauni
Basi hivi vinakuwa vinauzwa vyote kwa pamoja, unaweza juu hadi chini. Labda nimeenda kama pale ni nahisi zingo mbili niamba kama 750,000 hivi.
750,000.
50,000 ya.
Miwani pamoja na hiyo gauni kingine au hivyo viwili.
Ya. Basi nikienda naenda na nanunua vitu vingi, siwezi kwenda eti nikanunua tu gauni moja, hapana. Nanunua vitu vingi.
Lakini hii gauni pamoja na miwani ilikuwa 700,000 na
Hii top na skirt, so gauni kwa kuwa labda
mimi sielewi mama.
nimenunua nahisi Inaweza kufika milioni, inaweza kufika 800,000 hivi. 800,000 ya inafika.
Kwa nywele ambayo umesuka hii ni nywele ambayo imekosti shilingi ngapi?
Nywele mimi vitu vyote nafanyia Mlimani City. Kwenye mamall kuna saluni nzuri, saluni class, kuna sukwa vizuri. Nahisi kwanza pale kwa sababu mimi napenda nisukwe nikienda pale chap chap chap. Kwa wanakuja kama watano, wahudumu watano, umeona? Kwa hiyo nihisi niwape 500,000 na rasta na nini kama 300,000. Kwa hiyo nilisuka chap.
Kwa hiyo umekosa kama 800,000 hivi fulani kichwani.
Niliwapa 800,000 ya.
Na milioni 1 ya nguo pamoja na miwani, milioni 1 na 800,000.
Yes, lazima uwe na hela mtoto kama mimi. Si unajua tena? Ukiwa classic hata mwanaume mwenyewe anakuogopa. So inabidi uwe classic muda.
Ili mwanaume akuogopa.
Yeah, ili akuogope pia, ili akija kwako ajipange. So akuogope tu. Akija kwako pia ajipange.